Ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Nairobi Gossip, kuna posti ambayo wameweka, ni video ambayo inaonyesha stendi ya mabasi ya Magufuli. Ni stendi kubwa na ya kisasa ambayo ina mabasi ya kwenda mkoani, ipo Dar es Salaam. Sasa kwenye posti hii hapa juu kumeandikwa Bus Terminal in Tanzania. Sasa ni video ambayo imepata comment nyingi sana za Wakenya, kila mmoja akiandika la kwake, wengine wanamshambulia admin kwamba kwa nini ameposti video hii na vitu kama hivyo. Sasa hebu nikusomee baadhi ya comment za watu alafu utaniambia mtazamo wako wewe ni upi. Kuna shabiki mmoja amekuja na kuandika, admin, ukitaka kuwa Mtanzania sema tu na utuachie gossip yetu, ukafungue ingine huko. Alafu pia nimeona comment ya shabiki mwingine ameandika, uzuri pesa yao haina value. Huyu ni Mkenya, anasema kwamba uzuri pesa yao haina value, akimaanisha pesa ya Tanzania. Lakini pia mwingine ameandika, ukiangalia vizuri utaona siku hizi Kenya imeparara. Shabiki mwingine ameandika, I'm Kenyan, I swear Tanzania is so beautiful. Hii fight nayo tunaweza shinda na mdomo, lakini those guys are winning in silence. Kwamba yeye anasema ni Mkenya na anasema kwamba Tanzania ni nzuri sana na fight hii wao watashinda kwa kuongea sana, lakini Watanzania wao wanashinda kimya kimya. Hapa ameisifia Tanzania huyu. Mwingine ameandika, uzuri tuko na SGR wao hawana, alafu akacheka. Mwingine ameandika, admini, si basi uhamie Tanzania, ushaiona basi terminal ya Umoja na Embakasi, hizo ndo zinabamba. Mwingine ameandika, walai Kenya inafanana na Zimbabwe, kila kitu sahihi. Mwingine akasema, admini, kaonyeshe bus station ya Nairobi, kuna kitu nataka kuconfirm. Kwa hiyo utaona hizi ni baadhi ya comment za watu baada ya admini wa Nairobi Gossip kuposti stendi ya Magufuli. Kila mmoja amezungumza la kwake, wengine wakimwambia admini basi hamia Dar es Salaam na vitu kama hivyo. Mtazamo wako ni upi? Naendelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.